Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada kubwa za serikali kumaliza maji katika mji wa Tunduma, bado changamoto kubwa imebaki kuwa kukosekana kwa chanzo cha uhakika katika mji wa Tunduma. Je, nini mkakati wa serikali wa kutekeleza ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi wa kuvuta maji kutoka chanzo cha uhakika kilichopo katika mji wa Ileje? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha uhakika cha maji kwa mji wa Tunduma kama alivyoongelea chanzo cha maji kutoka Ileje, feasibility study inaendelea kufanyika na mara itakapokamilika basi mradi ule utatengewa fedha kwa awamu na utekelezaji utaanza mara moja. Lakini vile vile kwa nyongeza pale Tunduma, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeshafika na kuona namna gani iwe bora kuona maji sasa yanaweza kupatikana kwa sababu miundombinu ya awali tayari ilikamilika. Mheshimiwa mbunge, niseme tulishaweza kumpa maelekezo meneja wa maji mkoa RUWASA, na yule injinia ni injinia ambaye tunamtegemea katika wizara na anafanya kazi vizuri sana, hivyo ni kuhakikishie maji katika mji wa Tunduma yanakwenda kubaki historia kuwa shida ya maji.
Mheshimiwa Waziri, unaweza kupata picha ya tatizo la maji. Unawaona waheshimiwa wabunge wengi kabisa wamesimama hapa, lakini sasa hawezi kupata fursa wote ya kuuliza. Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri anajua mradi wa maji wa Bunda umetumia zaidi ya miaka 13. Tayari maji yameshatoka Ziwa Victoria. Kata 7 za mjini mmeanza kueneza mtandao wa maji na takribani milioni 300 zilienda. Nachotaka kujua kama mbunge senior wa eneo lile na kipenzi cha wanabunda, lini kata 14 zitapata maji safi na salama?
Sasa Mheshimiwa Esther, kipenzi cha wanabunda ni wewe au ni mbunge wa jimbo la Bunda? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum, kuhusiana na Bunda mradi uliokaa kwa miaka 13. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji lengo letu ni kuona kwamba tunaleta mapinduzi makubwa sana kuona maji sasa yanakwenda kupatikana. Miradi hii ambayo miundombinu imekamilika bado maji hayatoshelezi. Wataalamu wanaendelea na kazi na tutahakikisha maji yanaenda kupatikana. Na nipende kusema kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo alishafika kwangu mara kadhaa na swala hili tutakwenda kulitekeleza haraka iwezekanavyo, na kwa sababu ziara yangu baada ya hapa ni kuelekea ukanda huo, basi Bunda napo pia nitafika na maji yatapatikana.
Waheshimiwa wabunge wote nawaona, lakini sasa muda wetu kidogo unaleta changamoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, watauliza wale waliotangulia, kwa hiyo mniwie radhi. Mheshimiwa Anton Mwantona.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini kabla ya yote nipongeze sana Wizara ya Maji. Napongeza Wizara ya Maji. Naibu Waziri alikuja kwetu Rungwe jimboni, ametembelea miradi, ameona matatizo ya maji kwa wananchi wa Rungwe. Naomba niulize swali langu. Je, ni lini mradi wa maji wa mji mdogo wa Tukuyu utaanza kutekelezwa, hasa baada ya Naibu Spika kutembelea na kutuahidi pale?
Lakini pia upembuzi yakinifu ulishafanyika.
Umeshauliza swali mheshimiwa, umeshauliza swali.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantona mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mji mdogo wa Tukuyu tunafahamu kabisa miundombinu yake ni chakavu na idadi ya watu imeongezeka. Tayari maelekezo yapo kwa meneja wa maji mkoa wa Mbeya na ameshaanza manunuzi ya vifaa vya kazi na kufikia mwezi wa tatu kazi zitaanza kufanyika pale Tukuyu na upatikanaji wa maji unakwenda kuboreka.
Waheshimiwa wabunge, hayo maswali yametosha kwa Wizara ya Maji.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.